Tumekusanyika hapa kama staff wa Kenya National Private Security Workers Union Headquarters, which is the secretariat, na tungelipenda kusema yafuatayo. Jambo la kwanza, tungelipenda kushukuru Mheshimiwa Rais na serikali ya Kenya kwa ile jukumu na bidii wamechukua jana na hatua zote ambazo tulielezwa na Mheshimiwa Rais kuhusu precautions zile ambazo zimehusika na kufunga vituo mbalimbali including schools, colleges, schools and caterings ili kuzuia spread ya mambo ya ugonjwa hii ya corona. Vile sisi tunajua kama Wakenya, hii ni maradhi ambayo ni mpya sana katika historia yetu ya nchi ya Kenya, na jinsi inaambukizwa kutoka kwa mtu binadamu na mwingine ni strange. Kwa hivyo lazima sisi pia tumefunga biashara yetu kama union siku ya leo, kwa sababu tuangalie, tufanye assessment na tufanye monitoring ya zile incident mbili ambazo zimepatikana katika nchi ya Kenya, kwa sababu shida kabisa sisi wa Kenya hatujaelewa hii ugonjwa ni aina gani. Si ile malaria ambayo tunajua, si ile homa ambayo tunajua, ama ile unasema ni headaches ambayo utaenda kununua. Kwa hivyo ili kusupport ile initiative ya government ya jana, tuko na staff katika Kenya National over the country, na tuko na members wetu pia ya private security guards across the country about 500,000. Kwa hivyo kuhusu sisi kama staff ofisi hii, jana tumekimbizana tukitafuta zile sanitation sanitizers na equipment zingine ambazo tumeambiwa, tumekuwa advised na government. Na mimi mwenyewe nilihusika kwenda Nakumatt Junction kule Karen Hub, hakuna hizo vitu kwa hizo ma supermarket. Na si ya kwamba hatuna pesa ya kununua, tuko na pesa, lakini hizo vitu zimekuwa hapa. So jambo la kwanza ningependa pia kutoa onyo na pia ni advise government, lazima waangalie hao ambao wanafanya biashara ya kuuza hizi equipments ambazo zitasaidia ku avoid mambo ya spread ya huu ugonjwa. Na nataka pia niambie wale ambao wanafanya biashara, tafadhali, mambo ya corona si ya kufanyia biashara upate pesa mingi ufiche hizo equipments ndio uuze kwa pesa ya juu. Hapana. Nataka mkuwe na roho ya binadamu, hizo equipments zikuwe available kwa wale ambao wanaweza kununua, hata wale ambao hawawezi ku afford kununua sababu ni mambo ya maisha. Tafadhali mnaweza kudonate, muwapatie ili wajikinge na hii maradhi ambayo tumeambiwa kwamba ni hatari. Jambo la pili, nataka ni appeal kwa serikali ya nchi ya Kenya and in particular the Ministry of Interior. Tumefanya survey sisi kama viongozi wa bawabu nchini na tumepata ya kwamba members wetu wengi wako exposed, kwa sababu hawa ndio wanalinda mambo ya exit na entry points katika nchi ya Kenya, ikiwa ni university learning institutions, ikiwa ni airports, ikiwa ni hospitali, hao ndio wako pande hiyo. Kwa hivyo wakati wanafanya screening ya hawa wa Kenya ama citizens ama visitors ama wageni, lazima hao already wako exposed. Ningelipenda ni appeal katika Ministry Interior itoe circular through the office ya regulator for all employers in the Republic of Kenya, all clients in the Republic of Kenya, wasingoje mambo ya serikali kupeana hizi equipments. Hata client pia nashukuru wachache nimetembea nimeona wame provide maskari na zile masks na zile sanitizers na mambo mengine. Hiyo ni jambo ya kupigia debe na kusema asante. Lakini ningependa niseme ya kwamba kwa sababu bawabu ni wengi spread over the country, clients pia msikae tu pembeni muangalie kwamba ati mnangojea serikali ifanye. Hapana. Ningependa sisi zote tuweke emphatic efforts towards providing these equipments. Kama unaweza nunua mbili tatu, patia askari yako. Hapana ngojea serikali. Kama unaweza kwa afford tatu, fanya hivyo. Hapana ngojea serikali, kwa sababu hii ni mambo ambayo hatukuwa prepared ya kwamba inatokea. Kwa hivyo mimi langu tu naomba ofisi ya Interior ya Dr. Matiang'i Na regulator, tafadhali mtusaidie sisi kama union kuhakikisha ya kwamba members wetu mahali wako, kwa sababu hao ndio wako exposed pakubwa sana. Tafadhali to provide hizi equipments ili haya maradhi isikuwe spread. Na vile vile tunasema tena, ningelipenda pia ofisi pia ama serikali, Mheshimiwa Rais alifanya vizuri sana jana, lakini pia ningelipenda kama tungekuwa na kitu kama alert, tukuwe na alert message, tukuwe na kind of line ambayo kila county ikuwe na hiyo line. Kama mtu ana behave in a manner suggesting that amepata na hiyo germs, ama vile wamesema kukohoa ama kufanya chochote ama kufeel cold flu, unaenda kwa hiyo actually line, una text unasema kwamba huyu jirani yangu sioni kama ana behave vizuri. So tungepata pia line ya communication kwa every county in addition to what the government has done. Tena hiyo ingesaidia vizuri sana, hata mahali kwa kazi, mtu akiwa kwa kazi aone ya kwamba kuna some behavior ambaye si mzuri, anasema haraka, because mimi mwenyewe kama nimeshikwa, pengine nitakuwa na fear ya kusema kwamba nita alert the next authority. So tuseme ya kwamba lazima majirani, neighbors, lazima friends, this time ambayo serikali imesema kwamba inafanya monitoring na assessment for 14 days, tukue very vigilant and very alert, na kila mtu akuwe responsible. Kwa hiyo mimi na propose, apart from those directives tumepata jana, tukue na pia laini za simu, kama ni Safaricom, kama ni wapi, na ikuwe aligned katika every county. So tukiona kama kuna behavior fulani kwa mwenzetu ama rafiki ama mtoto yako, una alert nini those ones who are responsible to come and try their best level in quarantine, because the best way we can control this disease is by controlling the infection or spread. That is the beginning point. So we must all of us support that direction, and that's what I had to say today. And again, sisi kama union hapa tumefunga pia ofisi kuanzia leo ili tupate some more advice from the government how we can deal with this situation, because saa hizi tuko in a school of confusion. Na vile nimesema, tulikuwa tumechukua hatua sisi kama viongozi ili tununue hizi equipments zikuje kwa ofisi na to observe hygienic measures, but hiyo equipments hakuna kwa supermarket, so tutafanya nini? The only thing ni close what? The office and deal further notice. So at the same time, we are also appealing to those who are doing business. Hii sio wakati, corona si mahali ya kufanyia biashara upate pesa mingi. Maisha ya binadamu ni mzuri. Tafadhali msifiche hizo equipments, msihike pia pricing, mfanye zikuwa available kwa Wakenya ili wale ambao wangekuwa na pesa wanunue, wale ambao wangependa wanunue wa donate kwa institutions pia wafanye nini? Wanunue wa donate. Kama mimi niko na hamu ya kununua hata kama tano mbili nipeleke kwa gate mahali members wangu wako ili wajisaidie. So mkificha ama zikiwa na uhaba itakuwa challenge kubwa katika wananchi. Sio tu mambo ya bawabu peke yake. Tunasema all entry points and exit points in the Republic of Kenya. That is where the problem will begin from. Hata hii ambayo tunaongelea watu wawili wa Kenya, si ati hiyo ugonjwa ilitoka Kenya, ilitoka nje, ilikuwa transport, ilikuwa imported. So we are supporting the government katika all control points and exit points in the Republic of Kenya. Waje tukue na space ya karadia hao watu huko hata kabla waende Mbagathi Hospital, ili wakae huko 14 days wakifanyiwa screening. Once wamerealize ya kwamba wako free of corona, then wanakuwa released kujoin other Kenyans. But I think if we control the exit and the entry point, itakuwa mileage. Na mi nasema unfortunately members wangu wamenipigia simu wakilia wakisema ya kwamba sisi zote tuko exposed, kwa sababu mahali hawa walipitia maaskari wako pale, bawabu wako pale kule airport mahali waliingilia. Tunasema pia hawa bawabu wale ambao walikuwa airport mahali wakati hawa Wakenya waliingia na mahali walitokea, lazima pia wapeleke wakuwe quarantine, wakuwe screened, wasi assume, because hao ndio walikuwa the first people in contact wakati wanaingia na wakitoka, na hapo ndio waweke mkazo sana katika mambo ya airport. Hata kusema ya kwamba ati Wakenya peke yao ski wakubalike, the most important thing ni hao watu wakiingia Kenya ama abiria wakiingia, kwanza wazuiliwe mahali fulani for those specific days, because tumeambia kwamba incubation inachukua muda fulani. Once hiyo siku zimekwisha, then release hao watu waende, na watu wasikuwe na mbio. Kama tuna mkasa kama hii, lazima tutabadilisha attitude yetu, si ya kwamba ukikaa pale 14 days utakufa. Tukue patient kwa sababu it has a purpose to serve.
And if at all it persists, you are planning maybe.
Withdraw them from various points.
Pardon?
You plan for that iwapo serikali haitatafuta mbinu nyingine ya kuweza kuwasaidia?
Definitely hakuna mtu ambaye ataenda kwa airport kwenda tu kupewa magonjwa, because now we are not sure. Even I'm not sure, even this one is a close friend of mine, is my national treasurer. Wakati ameingia leo na hao wengine nimesema siwezi kuwasalimia, nimefanya tu hivi wakiwa distant because you cannot understand alikuwa wapi, alilala wapi. So huwezi kuenda airport tu asubuhi kutoka kwa nyumba kama babu unaenda kuchukua magonjwa. Lazima waweke mikakati. Wasipoweka mikakati, nawaambia kwamba wasiende huko, wangoje kwanza tuhakikishie kwamba usalama wao iko sawa, because huwezi sema ya kwamba unangoja usalama ya airport na wewe mwenyewe umekuwa exposed. Sasa utakuwa unafanya biashara gani? Si afadhali ukae nyumbani.